الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، anasema almuallifu rahimahullahu ta'ala, zakatul fitr, zaka inayotolewa baada ya nini? Ramadhan, katika mwezi wa Shawwal, mfungo mosi, ile siku ya mwanzo, siku ya Eid. Hukumuha, hukumu yake ni ipi zaka hii? Yaqulu rahimahullah, wajibatun ala kulli fardin min almuslimin, zaka hii ni wajib juu ya kila mmoja katika Waislamu, ani mtu mmoja mmoja ni wajibu zaka hii. Saghirin au kabirin, sawa sawa ni mmoja ni mdogo au ni mkubwa, dhakarin au untha, au ni mwanaume au ni mwanamke, hurrin au abdin, sawa sawa ni huru, yani maanake ni muungwana, au abdin au mtumwa, wote watoa. Jambo la pili anasema ala man tajib, ni juu ya nani mwenye kuwajibika kutoa. Ala almuslimi alhurri, ni juu ya kila muislamu aliyemuungwana, aliye huru. Almalik limiqdari sa'in, almalik mwenye kumiliki, limiqdari sa'in, kiasi cha pishi moja. Akimiliki kiasi cha pishi moja, basi atakiwa atoe. Yazidu min qutihi wa quti iyalihi yawman wa laylatan, hicho chakula alicho nacho kiwe yazidu, kinazidi, min qutihi, katika kile chakula chake anachokula kila siku, wa quti iyalihi, na chakula cha anacholisha iyalihi, yani familia yake, chakula anacholisha familia yake, yauman, yani ule mchana wa Eid, wa lailatan, na ule usiku wa Eid, awe anacho chakula kile chenye kumtosheleza yeye. Kwa yazidu, kizidi kile chakula, min qutihi, na kile chakula chake, wa quti iyalihi, na chakula cha familia yake, yauman wa lailatan, mchana na usiku. Maana yake ni siku moja tayari kile chakula tayari yeye kinamtosheleza na familia yake, kuna kitu kimezidi, atakiwa ile iliyozidi ziada atoe zakatul fitr. Watajibu alayhi, na inaajibika kwake yeye, an nafsi, kwanza kuitolea nafsi yake, kadhalika wa amman talzamuhu nafaqatuhu, na kila ambaye inamlazimu yeye kumlisha kwake, yuko ndani anamlisha, basi atakiwa mtolee. Wa amman, na kila ambaye talzamuhu, inamlazimu yeye nafaqatuhu, kumlisha kwake, basi atakiwa fanye nini? Amtolee. Kazaujatihi, mfano mke wake, wa abnaihi, na watoto wake, wa kulli alladhina yatawalla umurahum, wa kulli alladhina, na kila ambaye yatawalla umurahum, anayasimamia mambo yake, anayatawalia mambo yake. Wa kulli alladhina yatawalla umurahum, na kila ambao anawasimamia mambo yao. Anasema rahimahullahu ta'ala, wa yaqumu bilinfaqi alayhim, na atasimamia huyo mtu kuwalisha na kuwatolea wao. Wayaqumu, na atasimamia bilinfaqi alayhim, kuwatolea wao wote wale wanaosimamia, wanawe au kuna mtu anamlelea mule katika nyumba, basi atasimamia kumtolea zakatul fitr. Miqdaruha, kiasi chake kutoa kiasi gani? Sa'un min at-tamri, ni pishi moja ya tende, au shairi, au ngano mzima, au albur, burr pia ni ngano, anafahamu, wanasema ni ngano, sijui haijakobolewa kitu kama hicho, au nahwi dhalik, au mfano wa hivyo, mimma yu'tabaru qutan, katika vile vitu ambavyo vinazingatiwa ni chakula cha mji. Usitoe kitu ambacho hakizingatiwi ni chakula cha mji, kile chakula ambacho mji kina kula zaidi na kupenda chakula hicho. Usije ukatoa muhogo, yani kwa hapa nyumbani mchele, umefahamu, na sehemu nyingine ngano, huwa utafautiana. Tukhraju min ghalibi quti albaladi, hutolewa kwa chakula kinacholiwa zaidi, ndo ghalib, kinacholiwa zaidi. Qut ni chakula ambacho unaweza ukala na ukaendelea kuishi, ndo qut, ndo maana yake.
Kwa hutolewa min ghalibi quti albalad, chakula cha mji kinachopendelewa zaidi katika mji, karuzi, kama vile mchele, walburghuli wa ghairihi. Alburghul ni aina fulani ya ngano iliyokobolewa, kwa na aina fulani ya ngano iliyokobolewa, ghairihi, na isiyokuwa hivyo. Wa miqdaruha, na kiasi chake ni, anasema ni gram 2.5, yani kilogramin takriban. Umefahamu? Mbili yani chini ya 5 kilogramu, ambao kwa sasa ni kiasi kama kilo 2.5. Umefahamu? Kilo 2.5 atakiwa utoe zakatul fitr. Na baadhi wanachuoni wanasema ukitoa kilo 3 ni bora zaidi, yani ihtiyatan, kujitoa katika makosa. Al-ahwat, iliyo bora zaidi utoe kilo 3 ili ujitoe katika makosa, ni bora zaidi. Lakini ukitoa kilo 2.5 basi khalas, inafaa pia. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, kutoka Ibn Umar Allah ameradhi na baba yake amesema, faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitri min Ramadan sa'an min tamri. Faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alifaradhisha, manake aliwajibisha au amewajibisha Mtume sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitr, kutoa zakat al-fitr min Ramadan, kutokana na Ramadhani, sa'an, pishi moja, min tamrin, kutokana na tende, au sa'an min sha'iri, au pishi moja kutokana na ngano, ala al-abdi wal-hurri, juu ya mtumwa na muungwana, wote watakiwa watoe. Wadhakari wal-untha, na mwanamme na mwanamke, wasaghiri wal-kabir, na mdogo na mkubwa, min almuslimin, katika Uislamu, muttafaqun alayhi. Kwa kilichotajwa ni chakula, si pesa. Hutakiwi utoe pesa, utoe chakula. Kama sasa una uwezo, ukishatoa kile chakula unaambia nini? Na hii bahashishi yako katafute nini? Katafute kitoweo. Hiyo haina shida. Hikmatu mashru'iyatiha, hikma yake katika kuwekewa sheria hii zakatul fitr. Alif asema aunan lilfuqarai wal masakin. Aunan ni kwa ajili ya kuwasaidia, lilfuqarai, mafakiri, wal masakin, na maskini, walmu'wadhin. Almu'wadhin ni wenye kuhitajia, wenye kuhitaji haja, ndio wanaitwa hivyo. Kwa aunan ni kwa ajili ya kuwasaidia lilfuqarai, mafakiri, wal masakin, na maskini, walmu'wadhin, na wale wenye kuhitaji haja. Wataghnihim ani suali fi yaumi al-eid, na kuwatosheleza wao kutokana na kuomba. Wataghnihim, na kuwatosheleza wao, ani suali, na kutokana kuombaomba, fi yaumi al-eid, katika siku hiyo watakiwa wasiombeombe, kwa watakiwa tuwape ili waache tabia hiyo ya kuombaomba, sababu si tabia nzuri. Ba asema litakuna tuhratan lisaimi mimma waqa'a fihi min al-laghwi war-rafath. Na hii zakatul fitr faida yake litakuna tuhratan, iwe kwa ajili ni kujitaharisha, kujitakasa, lisaim, kwa yule mwenye kufunga, mimma waqa'a fihi, katika yale yaliyotokea kwake yeye huyo aliyefunga katika mchana Ramadhani. Kwa hiyo ukitoa ile zakatul fitr inafuta yale madhambi, min al-laghwi, katika mambo ya upuuzi, pumbao, warafathi, na maneno machafu aliyozungumza katika Ramadhani, basi ile zakatul fitr hufuta yale madhambi yake. Kwa itakuwa tuhratan lisaim, ili kwa ajili hiyo hiyo zakatul fitr ni tahara na kujitakasa kwa yule mwenye kufunga, mimma waqa'a fihi min al-laghwi, katika yale yaliyotokezea katika pumbao, warafathi, na maneno machafu. Al-laghwu anasema huwa ma la faidata minhu, ni katika yale mambo ambayo hayana faida ndani yake, min alqawli, katika mazungumzo, au alfi'l, au vitendo. Arrafathu asema fahishu alkalam. Arrafathu maana yake ni fahishu alkalam, ni maneno machafu, mtu atukana, wal iyadhu billah, na mambo kama. Masarifuha, wanapewa nani sasa? Masarifuha ni ile kuitawanya kwake, kuitawanya kwake ile zakatul fitr. Nani wanaopewa? Tusrafu zakatul fitr lilmasakin, hupewa zakatul fitr kwa wale maskini, kama jaa fi alhadith, kama ilivyokuja katika hadithi, wa huwa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, nayo ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aposema zakatul fitri tuhratun lisaim min al-laghwi war-rafathi wa tu'matun lilmasakin. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, zakatul fitr, zaka ya fitr Ni tuhratun lisaim, ni tahara na utakaso kwa mwenye kufunga, min allaghwi, katika mambo ya pumbao, warafathi, na maneno machafu, wa tu'matun lilmasakin, na ni chakula kwa ajili ya wale maskini. Kwa watakiwa tutoe zakatul fitr. Yarhamukumullah. Walmaskin jaa ta'rifuhu fi qawli an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Walmaskin, na maskini ni nani? Anasema rahimahullahu ta'ala, jaa ta'rifuhu, imekuja definition yake, maana yake, fi qawli an-nabii sallallahu alaihi wasallam, katika kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi la yajidu ghinan yughnihi wala yuftanu lahu fayutasaddaqu alayhi wala yasalu an-nasa shay'an. Huyu ndo maskini, muttafaqun alayhi. Kinyume na watu wanavyodhania maskini huyu, msikilize maskini anavyomwarafisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani yuarifu maskinan, Mtume sallam anamtolea definition maskini ni nani. Anasema alladhi la yajidu, ni yule ambaye hapati ghinan yughni, kitu cha kumtosheleza. Maana yake anapata lakini hakitosheleze. Mathalan mahitaji yake ni 20,000 lakini anapata shilingi ngapi? 10,000. Huyu ndo maskini. Kadhalika wala yuftanu lahu, watu hawamfahamu, hawamjui hasa kama maskini, lakini wewe wajidogosha, wajinyongesha ili watu wakupe. Hapana, wala yuftanu lahu, hafahamiki, hafahaminiwi, yani watu hawamfahamu kama huyu ni maskini, hawamfahamu. Wala yuftanu lahu fayutasaddaqu alayhi, hafahamiki ili watu wampe sadaka. Watu hawajui hasa kama maskini, wala hawampatii sadaka. Kanzu zake apiga pasi, msafi mwenyewe, pengine anakabia, kumbe mia hana, yale maji ya kununua lulu hana pesa, anaenda kutafuta maji ya kisima anywa, lakini mwenyewe msafi, hujui. Wala yuftanu lahu, hafahamikiwi. Fayutasaddaqu alayhi, watu wakampa sadaka. Angalia nyingine hiyo, hii ndo uelewe maskini nani. Wala yasalu nnasa shay'an, wala hamuombi wala haombi mtu yoyote kitu chochote. Wala yasalu nnasa, wala haombi watu shay'an, kitu chochote kile. Kwa maskini haombi, lakini maskini na watu wadhania aomba aomba. Hapana, si tabia ya maskini. Muttafaqun alayh. Na hii ndio tabia ya wale Waislamu wa kweli. Taarifuhum au yahsibuhum aljahilu aghniya min at-ta'affufi, yule mtu mjinga anadhania ni matajiri kutokana na nini? At-ta'affuf, kujizuilia na kukinai kile kidogo, haombi. Taarifuhum bisimahum, yani utajua kwa zile alama zao. La yasaluna an-nasa ilhafan, hawaombi watu yani kwa kung'ang'ania, nipe nipe nipe. Hata kama ataomba, ataomba kwa nini? Kwa dharura tena kubwa sana, si kila wakati ngeye una buku hapo, una jero, sijui anaomba. Umefahamu? Huyo ndo maskini. Allahu musta'an. Ya mwisho asema sita, waqtu ikhrajiha, wakati wa kuitoa kwake hiyo zaka. Alwajibu ikhrajuha qabla salati al-Eid, wajib kuitoa kwake hiyo zaka ni kabla ya swala ya Eid. Wayajuzu ikhrajuha qabla yawm al-Eid, kadhalika inafaa kuitoa hiyo zakatul fitr kabla yawm al-Eid, kabla ya siku ya Eid, bi yawmin, kwa siku moja. Mfano mwezi 29 yafaa kuitoa, au yaumain, au siku mbili, mfano mwezi ngapi? 28. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, kutoka Ibn Abbas Allah miradhi amesema, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitr, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwajibisha zakatul fitr tuhuratan lisaimi, hali ya kuwa ni utakaso kwa yule mwenye kufunga, min al-laghwi warrafathi, kutokana na upumbavu au pumbao, warrafathi, na maneno machafu, wa tu'matan lilmasakin, na hali ya kuwa ni chakula kwa ajili ya kuwa ni chakula kwa maskini. Man addaha qabla salati, yoyote mwenye kuitoa zaka hii kuitekeleza kabla ya swala, fahiya zakatun maqbulatun, hiyo ni zaka yenye kukubaliwa kabla ya swala ukiitoa. Wa man addaha ba'da salati, na yoyote atakayeitoa zaka hii baada ya swala, fahiya sadaqatun min as-sadaqat, hiyo ni sadaka katika miongoni mwa sadaka. Kwa watakiwa itoe zakatul fitr kabla ya kwenda kuswali swala ya Eid. Na bora zaidi, wakati bora zaidi ni wakati gani? Baada ya salatul fajr. Hii ndio wakati bora zaidi katika zile nyakati, ziko nyingi, lakini wakati wa fadhila, afdal waqt, bora ya wakati, afdal waqt ni wakati gani? Ni baada salatul fajr yaumul Eid.
Ni ile siku ya alfajiri baada ya sala, siku ya Eid ndio watakiwa utawanye ile zakatul fitr. Hiyo ndio bora zaidi. Wallahu a'lam bi ahkamihi wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.